Miongoni mwa michezo ambayo huvuta hisia za watu wengi sana, mojawapo ni mchezo wa ngumi ambao umeonekana kufanya vizuri na kupendwa na wadau mbalimbali. Aprili 23 mwaka 2023 kutakuwa na pambano kubwa kabisa ambalo halijawahi kufanyika hapa nchini Tanzania, na pambano hilo limepewa jina la The Fight with Purpose, ambapo mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambalo litafanyika katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Pambano hilo limewahusisha pia baadhi ya waheshimiwa wabunge ambao watapanda ulingoni kuzichapa. Na hapa promota wa pambano hilo Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda anaeleza.
Watu wangependa kufahamu Sophia Mwakagenda ni nani hasa, watu wangependa kufahamu hilo.
Napenda kujitambulisha kwanza kabisa, mimi ni mama mwenye watoto watano, niliyemsikiliza Mungu kujaza dunia. Watoto watano ambao kikweli watatu wamemaliza chuo kikuu, of course wawili wana masters na wa kwanza ana degree, wa mwisho ndio yuko form 4. Huyo ndo wa mwisho. Ni mama lakini pia ni mbunge, anawakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini pamoja na hayo, mimi ni mkurugenzi wa asasi ya kiraia inaitwa She Can Foundation. Kwa miaka 19 kabla sijaingia kwenye ubunge, nilikuwa nafanya kwenye NGO ambayo ilikuwa inaitwa Tanzania Women and Youth Development Society. Lakini ukishakuwa mbunge huwezi kujiingiza, na nikaanzisha trustee, ndio hiyo She Can Foundation ambayo kimsingi nimeweza kufanya kwa miaka huu wa 7 sasa. Miaka 5 ya kwanza tuliweza kuwasomesha watoto wa kike, maana tuna malengo makubwa matatu ya kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni anyway. Kwa hiyo wale watoto kwa ubunge wa kwanza walisoma watoto 500. Kila phase wanaingia watoto 50 kwa miezi mitatu. Kwa hiyo ubunge huu wa pili, graduation ya mwisho ilikuwa ni last week. Tumeshawasomesha tayari watoto karibu 300. Nina eneo ambayo ina vyerehani zaidi ya 50 wanasoma bure, hasa wale watoto wenye changamoto. Tunashirikiana na watendaji wa vitongoji na vijiji, kwa sababu kuwapata watu ambao ni wahitaji inahitaji usaidizi wa kiserikali pia. Kwa hiyo huyo ndio Sophia Mwakagenda.
Hongera bwana, watoto 500 sio mchezo.
Yes. Mungu anatusaidia kuweka alama kwenye maisha ya watu.
Ya kweli. Turejee kwenye hiki kitu ambacho kitafanyika Aprili 23. Idea ilikuwaje na kwa nini ukaamua kuita The Fight with Purpose?
Kuna shida sana ya watoto wa kike kwamba katika biolojia tuliozaliwa sisi wanawake, kuna kila mwezi tunakwenda kwenye siku zetu, na mtoto wa kike anakosa kwenda darasani hasa wa vijijini kwa siku 5 mpaka 7. Ukizijumlisha inakuwa ni siku kama 50 kwa mwaka. Sasa akiona yuko katika hali hiyo hawezi kwenda shule kwa sababu hawezi kujisitiri. Sasa mimi kama mbunge, lakini pia kama promoter, hicho cheo sijajitaja, mimi ni promoter wa ngumi pia, na kama mwaka wa 6 nikaona nitafute taulo za kike za watoto wa nyanda za juu kusini, na maana Iringa, Njombe, Ruvuma, Mbeya na Songwe. Pana shule nyingi sana, lakini nikaona nipeleke taulo za kike huko, na sitapeleka peke yangu. Nimejitahidi kuandaa pambano la ngumi, nikaongea na mheshimiwa, nishazoea kusema mheshimiwa, ndugu yangu Mwakinyo Hassan, nikamueleza, akawa tayari kujitolea, kwa sababu mimi kama nilivyo siwezi kumlipa Mwakinyo, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo akakubali. Kwa hiyo tumeandaa pambano la ngumi na tunaamini tukifanikiwa sitagawa peke yangu, kwa sababu kuzitambua hizo shule za hivyo vijiji imebidi wenzangu wabunge wa viti maalum wa maeneo husika waweze kunisaidia kujua. Kwa sababu mimi niko Mbeya na naweza nikawa niko vizuri kwa majimbo 7 ya Mbeya, lakini nikashindwa Njombe, nikashindwa maeneo mengine. Kwa hiyo wamenisaidia wenzangu pia.
Kulikuwa kuna ugumu hivi kumshawishi Mwakinyo?
Watu wengi sijajua kwa nini wananiuliza hivyo, lakini Mwakinyo ni mtoto wangu, kwa maana mimi ni mama, pamoja kwamba mimi ni mama, ni mentor, mimi ni unajua ni promoter. Kwa niliongea kama mtoto wangu na akanielewa, na tunaelewana sana. Tunaelewana sana, tunaamini Mungu atatusaidia inshallah tarehe 23 tutafanikiwa.
Mambo yatakuwa boom boom.
Labda na uzoefu wako upoje kwenye masuala mazima ya masumbwi?
Kwanza kabisa hii ni awamu nafanyaga mashindano madogo madogo, lakini shindano kubwa sana nilifanya 2018 ambapo nalo nilikusanya taulo za kike hivyo hivyo pale PTA Sabasaba. Sikufanya kwa ukubwa kama huu unaotegemea tarehe 23, lakini ilikuwa kubwa na nilipata taulo za kike kiasi na nikazigawa, hiyo moja. Lakini uzoefu wangu mwingine, mimi nimesema ni promoter, lazima tuhakikishe tunaweka mazingira mazuri ya mabondia. Tunafahamu kuna soka na michezo mingine mingi. Mchezo wa masumbwi sasa umeanza kuwa maarufu. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza mikakati na kusaidiana na serikali, BMT ambao ndio walezi na watu kama hao kuhakikisha tunainua mchezo wa masumbwi. Lakini pamoja na hayo, mimi ni kiongozi wa wanawake. Nina deal sana na mabondia wanawake. Hata kwenye fight yetu ya tarehe 23 mwezi huu wa 4 watakuwepo seti 3 za wanawake. Kwa sababu tunawajenga wasichana wanaopenda mchezo huu waweze kujiona wako sehemu salama. Na ndio hivyo.
Safi kabisa. Kuna chaguzi hapa ambazo zipo na zitapanda ulingoni. Msukuma, January Makamba. Walikufuata wao au wewe ukasema kwamba hawa watu lazima wawepo?
Kwanza nataka niiambie jamii kwamba mimi ni mbunge na kazi ya mbunge ni kuishauri serikali. Pamoja na serikali na kushawishiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Unajua mpira wa soka unajulikana sana, na hata mle bungeni mara nyingi mnaona tunashangilia Simba na Yanga, waziri mkuu ni Simba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu nataka mchezo wa masumbwi ujulikane hata ndani ya bunge. Na tunapozungumzia matatizo ya masumbwi, wanaohitaji kutatua ni wabunge na mawaziri hao hao. Kwa hiyo kiukweli mimi ndio niliwaomba kwamba jamani, inabidi tuone jinsi gani tunahamasisha mchezo huu na uwepo wenu unaweza kusaidia wananchi wakaja kuona na hasa hasa ile lengo letu la kukusanya taulo za kike. Hilo moja. Lakini la pili, tunajua nyinyi mkiingia mtafili yale matatizo ambayo wanapata mabondia. Kwa mimi niliwaomba, na tulikuwa na mazoezi leo na Mheshimiwa Ngwasi asubuhi. Anasema jamani, nimetokea kuupenda mchezo, nilikuwa naona sio. Kwa hiyo tumejitahidi kushawishi pia waupende. Wakati mwingine unaweza kuuona ukiwa nje, unaweza kuona kama ni kuumizana na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku kuna starehe zake pia.
Okay. Kwa wabunge wameshaanza kuwa na uelewa na huu mchezo.
Na uelewa na kuupenda kama unavyoona hata katika promotion zao. Wanasema pamoja na kwamba tunakusanya taulo za kike, lakini pia inaleta umoja. Tunajua michezo inaleta umoja. Kwa hiyo mimi naamini siku tukiwa bungeni pale, mtu ambaye amecheza naye anaweza katania, bwana wewe naweza nikakupiga tena nini na nini. Tukasaidia kuleta amani na umoja, kwa sababu utani pia unaongeza siku.
Naona kuna Kingu pale na Babu Tale.
Yupo na wapo. Na ni watu ambao wamejitolea sana, wako tayari kuhakikisha zoezi letu linafanikiwa. Na sio tu hivyo, kwenye mambo ya kijinsia haya, ukatili wa kijinsia na mambo kama haya, wanaume tunapoacha nyuma, sisi wanawake huwa hatufanikiwi. Kwa hiyo ujio wao umetuongezea nguvu na kuona kama kweli hichi kitu tunakifanya ni kitu cha muhimu. Na labda nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu yeye ni mwanamichezo. Lakini wako watu wengi wameweza kuwa muomba, lakini wakatuomba sisi wana masumbwi. Kwa niaba ya wana masumbwi, ninamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali ombi letu.
Haya bwana. Salome Makamba na Neema Lugangira.
Neema Lugangira. Hao ni matwin, ni marafiki mapacha. Na umeshawasikia tambo zao. Wanasema Salome Makamba anasema nitakupiga ngumi inayoitwa COVID-19. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo michezo inaleta umoja. Yeah.
Umepanga draft nzuri sana hapa.
Tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu.
Na tukijua kwamba bunge hili la bajeti watu mnakuwa busy, lakini kumbe kuna kinafasi.
Tunafanya mazoezi kwenye gym ya Dodoma hapo City Council iliyo karibu na ofisi za bunge. Karibuni.
Na Waziri January naye yupo mazoezini.
Anafanya mazoezi binafsi kwa sababu pia ukumbuke waziri nafasi kubwa sana, na tuko kwenye kipindi cha budget na bajeti yake haijasomwa, kwa hiyo wako busy katika kuandaa, lakini mwisho wa siku watacheza dakika 2, sio nyingi sana, kuonesha kama demonstration, kuonesha umoja, kuonesha nguvu.
Okay. Labda ungewaambia Watanzania, ulishawahi kupanda ulingoni kuzichapa hivi?
Nimecheza, nafikiri unaziona knuckles humu. Nimecheza miaka ya nyuma sana. Sasa hivi nishakuwa mzee, siwezi tena kucheza. Nicheza zamani mchangani.
Kwa hiyo nimekuwa tu promoter kwa sababu napenda michezo ya ngumi. Ndio.
Mapambano ambayo umeandaa anaweza kazidi hata 4.
Kwa ujumla ukijumlisha na ile za manne, lakini mwezi wa 7 nitafanya na Ibra class, tutafanya pale PTA, na nitafanya lingine mwezi wa 11. Nataka mwaka huu nifanye mapambano matatu.
Umeamua.
Nimeamua kwa ujumla.
Kuna changamoto watu wanasema wanazipata, hasa wamama, watoto wa kike wakaamua kufanya jambo lao. Mchezo wa ngumi umeaminika kuwa ni mchezo ambao wanacheza sana vijana, watoto wa kiume niseme upande huu. Changamoto gani ambazo unakutana nazo hasa ukiamua kulifanya jambo ambalo linahusisha zaidi watoto wa kiume?
Kimsingi ni kama vile ambavyo masomo ya sayansi wasichana walikuwa wanaogopa kuyafanya. Lakini jinsi ambavyo wanasayansi wengi walikuja, watoto wa kike nao wakaibuka. Kwa hiyo kuona ni kuamini, Waswahili wanasema. Kwa hiyo ndio maana tumefanya safari hii, tumeweka wakina Felice, wakina Upendo na wakina Happy Daudi tumewaweka. Hao ni wasichana wadogo sana, lakini wamecheza michezo mikubwa ya East Africa hapa na hata nje wametoka. Kwa hiyo tumewaleta ili wasichana wengine waweze kuona faida ya kuwa wana masumbwi pia.
Kuna mtu pia anaweza akasema, uchaguzi wa Msukuma na Makamba, mheshimiwa aliwaza nini? Yaani nini kilimsukuma?
Kwanza Msukuma aliomba kwa sababu wachezaji wako wengi pale bungeni, yani kwa maana nilikuwa nachagua wabunge, akaomba mimi nipambane na mtani wangu January. Kwanza uzito wao unafanana, kwa sababu kwenye ngumi huwezi kupigana na mtu ambaye una uzito ulio sawa, wanafanana vitu vingi, urefu na vitu kama hivyo.
Ya kweli kweli. Okay.
Yeah. Kikubwa nimeshakisema hata bungeni nimeuliza maswali mara nyingi, tunaomba arena ijengwe ya michezo. Kwa sababu wana masumbwi wengi wanafanya mazoezi mchangani, kwenye matairi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaomba serikali ijenge eneo la michezo. Lakini pili, tunaomba serikali kununua ulingo, maana tuna ulingo chache sana. Kwa hiyo tunahitaji angalau hata pale Dodoma ni makao makuu iwepo ulingo wake, uwepo ulingo Arusha, Mwanza na miji mikubwa yote. Lakini la tatu, tunashukuru reform kubwa imefanyika kwenye ngumi kwa miaka hii miwili. Kwa hiyo bado tunashukuru, namshukuru pia katibu mkuu, namshukuru dada Neema wa BMT, amejitahidi kufanya reform zaidi katika mambo ya masumbwi. Kwa hiyo tunaomba serikali iweke jicho kuhakikisha haki za mabondia zinapatikana. Hususan natamani sana mabondia wapate bima. Ni kweli kwa sababu bima ya afya ni muhimu. Tunafahamu mchezo huu ni mchezo wa kumi ya wakati mwingine. Sasa usipokuwa na bima inaweza kuleta athari kwenye maisha ya bondia. Kwa hiyo hii labda nitoe wito kwa mapromota wenzangu wote. Ni vyema tunapoandaa mapambano tuhakikishe pia na afya za watu zinasimamiwa.
Kampeni litaendelea tena
Ya kuhusu bima inaendelea, huo ni wimbo wangu wa miaka 5 nikiwa bungeni.
hii ya kuhusu bima hii haikuwa
Na tunashukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema tutakuwa na bima kwa wote. Kwa hiyo hii sasa itajumuisha watu wote.
watu wote sasa.
Kwa hiyo tunaisubiri kwa hamu.
Okay.
Tunaisubiri kwa hamu.
Moja kati ya posti ambazo nilishawahi kupitia za viongozi mbalimbali ni mara baada ya Mandonga akitoa statement hii, kesho amefanya hiki, kesho amefanya hiki. Aliandika akasema kwamba huyu jamaa ananifanya niingie sasa na kuufuatilia mchezo wa ngumi. Inawezekana naye amekuja kuonesha kitu katika huu mchezo wa ngumi.
Mandonga.
Naam.
Mchezo ujue tunahitaji kuwa wachezaji wengi. Na kila mtu ana kipaji chake. Alivyo Messi sivyo alivyo Ronaldo, unaona? Kwa hiyo tunatamani kuwa na watu wengi wenye flavor tofauti tofauti kwa ajili ya kuimarisha mchezo wetu wa ngumi. Kwa hiyo tunafurahi uwepo wa Mandonga na tunaufuatilia pia.
Utamwandalia kitu.
Tulishaongea hata hili tulitakiwa tufanye naye, lakini alikawa na mchezo Nairobi.
Okay.
Kwa hiyo unajua sheria za ngumi huwezi kupigana sasa na baadaye. Kwa hiyo mimi kama promoter nafanya kazi na watu wote.
Okay.
Kwanza kama ulivyosema, fight with purpose. Ni pambano lenye makusudi. Sio kwamba tunafanya biashara. Ninaomba sana watazamaji muweze kufika uwanja wa Jamhuri tarehe 23 mwezi wa 4, Idi Pili, kwa labda kwa lugha nyepesi, Idi Pili pale Jamhuri. Na tumejitahidi kuhakikisha, kwa sababu ni lengo la kukusanya taulo za kike, tumeweka kiingilio cha shilingi 10,000 ambacho kila mtu ana uwezo wa kuingia. Na kuna kiingilio cha shilingi 20,000 ambayo ni VIP A, kuna VIP B, kuna kiingilio cha shilingi 300,000, Na tunaomba watu wa mashirika, wakurugenzi na watu mbalimbali waweze kutusaidia. Hiyo 300,000 inaweza kuwasaidia wasichana wengi sana kuweza kujistiri katika wanapokuwa katika siku zao. Na tuna wakala, tunatumia end card. Ninajua watu wengi wanaingia Simba na Yanga wanafahamu. Kwa hiyo mnaenda kwenye wakala wa CRDB, NMB, NBC, TTCL ndio wenyewe pale Dodoma, mnakaribishwa sana. Lakini pia siku hiyo mlangoni tutakuwa na wakatisha tiketi. Ijapokuwa ninaamini ukikata mapema inakupa wepesi wa kuingia mapema.
Okay.
Ninaomba wadhamini waendelee kuja kwa sababu mpaka so far bado tunaendelea kuomba, kwa sababu kwangu mimi siku moja ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba wadhamini mjitokeze muweze kutusaidia ili vijana wetu waweze kulipwa vizuri, kwa sababu hata kama nakusanya taulo za kike lazima vijana walipwe. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru Dokea ambao wamenipatia taulo. Nilikuwa nahitaji taulo za kike zaidi ya 40,000, nimepata 20,000, nusu ya lengo nililokuwa nalitaka. Kwa hiyo labda niwashukuru hao, lakini tunaendelea kuhitaji waje wengine waweze kutununulia zilizobaki na kuweza kutusaidia.
Asante sana mheshimiwa kwa muda wako.
Asante sana.
Wanasema fight with purpose, April 23 mwaka 2023 ni pale pale katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Ameeleza jinsi ya kupata tiketi yako ili uweze kufika pale. Lengo kubwa ni kutoa msaada kwa dada zetu ambao wana changamoto ya kupata taulo za kike. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mungu akubariki kwa muda wako.
Asante sana, asante sana.
Asante.